Sasa wakazi wa Ukambani wanapata zawadi kutoka kwa kampuni ya Safaricom ambayo inaendeleza msafara wake kwa wiki ya tano sasa ili kuwashukuru wateja wao. Hii leo msafara wa Safaricom Sambaza Furaha hii Krisi umetua mjini Machakos. Hebu sasa tuungane naye Miriam Nyambura kwa mengi zaidi.
Naam, Mashirima, hapa tulipo ni mji wa Machakos. Hii ni siku ya pili ya msafara huu wa Safaricom Sambaza Furaha, na makweli wakazi hapa wameweza kujitokeza kwa wingi, huku sherehe ikianza rasmi. Watapata zawadi tofauti kutoka kwa shirika la Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services. Lakini moja kwa moja niweze nikizungumza tu na yule mkurugenzi wa masuala ya teknolojia kunradhi, na vile vile redio katika kituo cha RMS, Fred Afune, aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na ujumbe wao wakati huu msimu huu wa Krismasi. Pengine Fred, nikianza tafadhali uweze kutueleza kuhusiana na ujumbe ni gani? Tumejua kuwa hii ni wiki ya tano na ya mwisho kwa Safaricom Sambaza Furaha. Je, ujumbe kwa sasa ni gani kwa wakazi katika maeneo tofauti ambayo yamezunguka?
It's all about celebrating 24 years of Safaricom service to Kenyans. We promised that we'll go all over the country. Yesterday we were in Kitui. It's the turn of Kambaland. We were in Kitui yesterday. We are going to go through most of Machakos today and tomorrow the Mombasa Road side. So they should expect a lot of prizes. Kuna chicken, airtime, cash. There is t-shirts, capes. We are celebrating 24 years, and we are celebrating 24 years of partnership between Royal Media and Safaricom. These companies are big and number one because of the support that we have gotten from our fans, the people that we are going around saying Asante to and celebrating early Christmas with. I lead up to the big one next year, which will even be bigger and better, celebrating 25 years of Safaricom.
Perhaps what's your message to Kenyans right now, given that it's the festive season is here with us?
Yeah, they need to celebrate, be happy, thank God that they are alive, they're in good health, and also be careful and be safe, and continue supporting and listening to our platforms and supporting Safaricom. And together we are going to grow even bigger. Yeah, thank you.
Naam, Mashirima, vile vile pia nitakuwa nikizungumza na yule mkuu wa kitengo cha biashara hapa katika kaunti ya Machakos. Ameweza hapo awali kutueleza kuhusiana na swala la utapeli. Pengine uweze kutueleza ni jinsi gani ambavyo mtaweza kukabiliana na wale watapeli ambao wanakuja kutumia jina la Safaricom na kuweza kuwatapeli wakazi.
Kwa jina naitwa Eunice Kanini, Territory Business Lead, Safaricom, Machakos. So in the recent we have seen a lot of fraud kwa soko zetu, wateja wetu watapeliwa, watu wanajitokelezea kusema wao ni wana Safaricom, lakini nia yao si mzuri, ni kuchukua ama kupora pesa ya customer wetu. So ni ku create that awareness. Yes.
Kwa hivyo Wakenya hii leo watarajie nini? Tuko Machakos, sasa tunaelekea Kathiani, baada ya Kathiani maeneo tofauti. Ujumbe wako kwa wale ambao wa maeneo kama Kathiani, Tala na vile vile Kamulu ni gani waweze kujitokeza?
Ya kwanza ni kushukuru sana, ujumbe wa kwanza ni kushukuru sana, kusema asanteni sana kwa kuwa nasi for 24 good years. We say thank you. Tutakuja Kathiani after Machakos, twende Tala, twende Kamulu. Jitokelezeni, kuna mambo mingi mzuri mzuri, kuna mazawadi, kuku, kuna masimu, tutoke Katululu twende smartphone. Karibuni sana, hii ni sikukuu yetu na nyinyi. Asante.
Shukran sana. Na Mashirima, kwa upande wangu mwingine ndipo tunaweza kuona baadhi ya wakazi wameweza kujitokeza kwa wingi hapa katika mji wa Machakos kuweza kutumbuizwa na baadhi ya wale watangazaji, baadhi ya watangazaji kutoka Musyi FM, vile vile tukiona Samwenge, tukiona Christine Kadot na vile vile pia watangazaji wa Radio Citizen wakiongozwa na Tina Ogal, Vincent Ateya, Willy Mtuva, Abdi Munai, wako wengi tu wameweza kujitokeza hapa, watakuwa wakiwatumbuiza wakazi wa Machakos, na kisha baadaye kutoka hapa msafara huu utaelekea Kathiani. Kathiani iko tu bado Machakos, kaunti ya Machakos. Baada ya Kathiani wataelekea eneo la Tala na hatimaye Kamulu. Kwa hivyo tutakuwa tu papa hapa kujuza mtazamaji wetu kuhusiana na mengi zaidi kuhusiana na msafara huu na wale ambao watapata zawadi kemkem kutoka Safaricom. Tutakuwa pia hapa tukizungumza nao watueleze kama Krismasi yao imeanza au bado baada ya kupokea zawadi hizo. Kwako Mashirima.
Naam, shukran Marian Nyambura hapo kutoka kaunti.